Kwenye topic hiyo hiyo, nadhani jana wakati tuko Basata Chidi Benz alizungumza kwamba hatuna msanii wa kimataifa kwa mujibu wa muziki yetu. Atakuwa sahihi kwenye engo hiyo wakati ushaenda kimataifa sana na ushaona the way muziki wetu unapenya huko?
Mimi sikumsikia au labda sikufuatilia na sijajua kamaanisha nini. Ukisema kwa mziki wetu, sisi mziki wetu ni Bongo Flava au mziki wetu labda ni mziki wetu ni sijui niseme ni bolingo au niseme ni mziki wetu wa aina gani, lakini kwa msanii wa kimataifa watu wote tunajua msanii wa kimataifa tunaye ambaye ni Diamond Platnumz. Wapo wengine ambao ukienda unawasikiliza kama nilivyosema, Harmonize yupo kama sasa hivi anatua huko, nani Jaiva anafanya vizuri wapi? Anafanya vizuri Nigeria kwenye Shazam. Marioo ukienda unamkuta Rwanda, Uganda, wapi, Burundi, nikienda nakuta kwenye radio. Hata ukienda nchi zingine already unakuta nyimbo za Marioo zinapigwa, lakini labda kwa sababu ya fahamu au hatuna investment ya kusema kwamba bwana sasa hivi inatakiwa Marioo aende Rwanda au inatakiwa Marioo sasa hivi aende Korea akajitangaze zaidi, lakini tunapambana, tunafanya vizuri, yeah, taratibu.
Naomba tumalize na hii hapa pia. Kutokana na sasa hivi kumekuwa na swala BASATA kuzuia pia masuala ngoma za wasanii na nini. Ukiwa kama DJ kwa namna pia maadili yanakuwa na kuzuia kupiga ngoma fulani kwa mujibu wa maudhui aliyokuwa labda haruhusiwi na nini, wakati ni vibe pia.
Nadhani hata nje wanatengenezaga clean version na dirty version. Hakuna sisi tunavyo, kwa sababu watu wengi hatuendi kule, lakini mimi naenda najua wamama wanawakataza watoto wao kusikiliza nyimbo za kina sijui Drake sijui za nani. Ndio maana hata kina ukiangalia nyimbo za Chris Brown, ukiangalia nyimbo ya Chris Brown itakuwa ina viewers milioni 90, lakini ukiangalia nyimbo ya Justin Bieber ina bilioni 1. Nyimbo ya Justin Bieber hakuna tusi, nyimbo ya Chris Brown kuna matusi kibao. Kwa hiyo tukifuatilia maadili, nyimbo zinafika mbali zaidi na inasikilizwa na kila mtu.
Romy, kwenye juzi Diamond alizungumza kuhusu utajiri wake na kuwa namba moja na vitu kaa hizo duniani. Watu wakaanza kushale na nini, wewe ni kakake unamuona na nini. Kwenye kauli hiyo tuichukulie serious gani hasa hii?
Diamond ana biashara nyingi tunaziona, na pia ukifuatilia ameanza kusaini mapepsi, ameanza kusaini masijui wana music, ameanza kufanya vitu vingi muda. Yaani ukisema ukae ufuatilie show zake ndo kama anavyosema dola laki, dola laki na ngapi, kila siku Simba anafanya show. Kwa hiyo ni yeye kufanya taratibu, kufanya ndoto zake, na sio mtu wa show off. Kama vile kila siku mimi nasema mtu ambaye ana Rolls Royce, lakini Rolls Royce ilipo tu nyumbani. Kwa hiyo huwezi kujua plani zake na nini. Kwa hiyo mpaka amesema tuheshimu mawazo yake na tuendelee kusikiliza, tuone sisi tupo mashabiki. Mimi RJ the DJ Award. Sisi bwana tuna Bongo Flava na Bongo Flava yetu sisi bado sio tuseme kama Afrobeat wa Nigeria. Kwa hiyo kwa sasa hivi kitu ambacho kinatufanya sisi tufike kwao ni kwa sababu ya mapiano. Yani sisi tunaimba mapiano, yani tuseme kama Simba vile kwa Masava, yani yes, tumechukua biti la piano ndio limetupeleka sisi duniani. Hata Nigerians sasa hivi pia hawafanyi sana vizuri kutokana na piano. Kwa wao ili wafanye vizuri ndio umeona hata wakina Rema, wakina Asake sijui lazima waimbe piano wao ndo wafike. Kwa hiyo kuna namna moja au nyingine, kwa sababu tunaenda na maudhui ya mziki ndio inatufanya na sisi tusogee sehemu, lakini tukisema tustiki sehemu moja tu, kama Americans sasa hivi kidogo wamerudi chini kwa sababu wao wanastiki tu na R&B, wanastiki na hip hop yao. Kwa hiyo tukisema twende na mziki unavyotaka ndo kidogo tunaweza tukasogea.
So far, mwaka jana ni wimbo gani hasa wa Tanzania ambao umeuona umefanya vizuri sana kwa nje? Kwa kweli.
Mwaka jana nani Single Again ilifanya vizuri na pia nilikuwa ni namna ya piano. Kuna miziki inaingia ingia kidogo, hata nikisafiri na nini wanauliza, lakini nawaambia kuna nyimbo ambayo huwezi ukaiulizia, kuna nyimbo ambayo unaweza ukaiulizia. Kwa hiyo ukiona nyimbo umeiulizia maana yake haijafanya vizuri sehemu yoyote. Ukiona nyimbo umefika tu Rwanda umeikuta, ukiona tu nyimbo umeenda sasa umeikuta, ni nyimbo ambayo inafanya vizuri.
So far unaipima vipi nyimbo kuwa bora? Nilikuwa na juzi kuna page fulani kwa zinaandika Shu na Single Again, kwa maana ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana kwa mwaka jana kwenye platform tofauti tofauti. Ukitaja kwenye challenge Shu nadhani inaweza na challenge nyingi sana, lakini kwenye numbers Single Again pia inaweza imetisha kidogo. Kwenye hili nyimbo bora unaionaje sasa? Hii ni nyimbo imeenda sana kwa kuona, angalia vipi?
Shu ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana kwa sababu pia ina challenge, yani ina dance. Single Again ni nyimbo ambayo sidhani kama ina challenge, haina challenge, lakini ni nyimbo ambayo ni nzuri, ina utaratibu, ni soul, piano soul. Kwa hiyo ni nyimbo ambazo zimeenda zote kwa pamoja, hii moja inasikilizwa, hii moja inachezwa. Single Again ukipiga club lazima utapiga mwanzoni mwa wewe kuanza kupiga. Lakini Shu ni nyimbo ambayo lazima upige wakati unataka sasa kuamsha saa 9, saa 10, wakati unakaribia kufunga. Nikitoa mfano, Diamond kaja kuhit kwenye mziki wake kwa sababu kaja na kucheza. Yaani Diamond anacheza ndio maana amehit. Bolingo zilikuja kufanya vizuri kwa sababu zina dance ndani yake. Piano zimefanya vizuri kwa sababu zina dance ndani yake. Ukiangalia kila aina ya mziki ambao una dance ndani lazima ufanye vizuri, na kila msanii ambaye ana dance lazima afanye vizuri. Burna Boy anacheza ndio maana anafanya vizuri. Asake amekuja ameona bora naye acheze ndio maana anafanya vizuri. Rema ameanza kucheza ndio maana anafanya vizuri. Wakina Wizkid na Davido ni wasanii ambao wana vipaji, wanatoa nyimbo nzuri, tutazisikiliza tu, lakini sio kama Asake alivyokuja tu ndani ya miaka miwili kafanya vizuri. Burna Boy anafanya show kila saa kwa sababu pia ana dance. Kwa hiyo ukiweka tofauti ya Single Again na Shoe, Shoe imebakia hata kwa sasa hivi lazima utapiga kwa Masava, utapiga na Shoe, kwa sababu ni nyimbo ambazo zote zina speed na ni nyimbo ambazo zina dance.
Ndio nyimbo yako bora kwa mwaka jana.
Nimesema zote mbili, nimesema Single Again, nimesema na actually umesema nje.
Haya. Ndugu waandishi wa habari, tunashukuru sana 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 kwa mwitikio wenu kwa leo tuliwaita hapa, na ukiangalia mbele yenu iko timu ambayo kiuhalisia kwenye swala la entertainment ya nchi yetu ya Tanzania tunasema ni A-list. Niko na DJ mmoja kati ya ma DJ wakubwa international. Maana tumeshazoeana DJ akiwa tu anakaa Bongo mnaona kama sio international. RJ the DJ ni international DJ kwa sababu tayari ameshasafiri nchi nyingi kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania na kukifumua kwelikweli, na hizo nchi wanakubali, Dubai, sijui Marekani, kila kona, Canada, nchi zote za Europe ametembea. Lakini pembeni yangu pia yupo Angel Nyigu. Unajua ukisikia Nyigu unaona kama vile jina limekaa Uswahilini sana, lakini ni international dancer. Na ni international dancer kwa sababu gani? Ameshasafiri nchi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wazungu kwa hivi watu weusi wote wanaitwa Waswahili au? Wazungu kwa watu weusi, ma Black America pamoja na nchi zote za Asia kwa ajili ya kwenda kuwafundisha wajue kucheza mziki wetu wa Tanzania, mziki wa Afrika kwa ujumla. Lakini pia niko na Tambwe, moja kati ya mapresenter international. Sija uhakika sana kama amesafiri Ulaya sana, lakini ni international kwa sababu ana uwezo wa kumhoji mtu yoyote kutoka nchi yoyote anayeongea lugha yoyote, kwa sababu yeye anaweza kuongea lugha nyingi. Anahoji Kiingereza, anaweza kuhoji Kiswahili, anaweza kuhoji lugha yoyote utakayokuja nayo, utakutana naye na international presenter kutoka Wasafi, Wasafi FM, The Switch. Lakini niko na RJ kama nilivyosema mwanzoni, ni kaka yake na Diamond, na mimi ni Chao wa Diamond Platnumz, naitwa Baba P, lakini ni CEO wa 7 Media. Msichukie sana kushika mic, lakini ni vitu vya kawaida. Ni CEO, siwezi kujifuta CEO wangu. So I'm so happy to be here. Na lengo la kuwaita, lengo ni hili hapa nyuma. Tunaye msanii wa kuitwa Matutu Nyabange. Huyu leo hii hapa ndio ametukusanya. Lengo ni moja tu. Ametoa ngoma yake inaitwa Juruka. Ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana duniani. Na sisi kama Watanzania, watu wa entertainment, kama nilivyosema A-list hapa, tukasema hatuwezi kuacha kumsupport Mtanzania mwenzetu ambaye anafanya vizuri international. Kwa tukasema kwa namna moja au nyingine tushirikiane na Watanzania kutangaza challenge mpya ambayo inaitwa Juruka Challenge. Sijui kama unanielewa. Inaitwa Juruka Challenge, na gharama ya challenge hii ni dola 100,000. Tutaelezea. Na mtu akisikia dola 100,000 haelewi. Dola 100,000 ni sawasawa na milioni 270. Milioni 270 inaenda kugawanywaje kwa Watanzania na kwa watu wote ambao watasupport Juruka Challenge? First of all, tutaanzia kwa madansa. Madansa, Angel Nyigu utakuja hapo utaelezea. Madansa, jukumu ambalo mmepewa ni kutengeneza challenge. Jamani, siwezi kuwa naongea na watu wanaongea huko. Mabouncer, tunaomba mtoke nje, huu muda hamwezi kulinda walinzi. Please. Kama Diamond imechapa. Siwezi kuwa naongea na watu wanaongea. Madansa wana shughuli kubwa. Moja kati ya shughuli kubwa walionayo, Kila dansa aliyepo nchini Tanzania ana jukumu la kutengeneza challenge ya Juruka Challenge. Cha kwanza, rekodi video 5 sehemu tofauti tofauti, kisha ziposti kwenye page yako ukicheza wimbo wetu wa Juruka ambao ni wa Matutu Nyabange. Cheza vile ambavyo unaona hii inaweza ikawa ndio challenge bora kuzidi challenge zingine zitakazofuata mbele yako. Video 5 ziposti kwenye page yako ya Instagram, au kama ni Twitter, au kama ni sehemu nyingine yoyote, post TikTok. Yes, kisha wakati unaiposti collaboration kwa wa kuitwa Matutu Nyabange. Ukienda kwenye Instagram unaandika Matutu_Nyabange. Mcollaborate ili ajue kwamba kuna mtu amecheza wimbo wangu na yeye ata accept, ili kuonesha Watanzania gani au wa mashabiki gani watapenda namna ulivyocheza. Mtu yoyote au dancer yoyote ambaye challenge yake itapata viewers wengi au itapata comments nyingi, itapata engagement kubwa, basi ndiye atakuwa mshindi wetu namba 1. Na kwa huyu mshindi namba 1 atapata shilingi milioni 3 cash kutoka kwa Matutu Nyabange. Lakini mshindi wa pili atapata shilingi milioni 2 cash kutoka kwa Matutu Nyabange. Na hizo hela tayari tumeshapewa sisi hapa Tanzania, kwa hakuna process. Ni kwamba ukicheza ukipata engagement kubwa, sisi tunakupa hela yako. Mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 1. Kwa hiyo itakuwa imetoka kwa wale ambao wataonesha challenge bora kabisa. Haya, kwa watu wa mtaani sasa, wewe sio dancer. Au sio bana, wewe sio dancer, wewe ni mzurulaji tu na kila kitu, hii dili halijakupita. Mtu wa mtaani yoyote ambaye anaiona hii ngoma anaweza akaicheza vile ambavyo anacheza kama shabiki. Maana kuna mtu anacheza kama dancer na kuna mtu anacheza kama shabiki. Cheza challenge ya Matutu Nyabange, ngoma inaitwa Juruka. Sisi tunaenda, unapopost unatucollaborate, kisha unamfollow Matutu. Kila anayecheza akipata engagement kubwa anajipatia shilingi milioni 1, na ndio maana zimetengwa milioni 270. Ni kwa sababu milioni 50 itaenda kwa madensa, lakini zinazobakia nakuja kutaja kundi lingine. Lakini kundi ambalo litachukua fedha nyingi ni kundi la mashabiki ambao yuko club na washikaji wake wanabeng, wanaruka, wanacheza, wanajirekodi. Hilo group lenu la mtaani la walevi, wanywa pombe, watu ambao na mafundi garage, sio mafundi nini. Hilo group lenu linaweza kukuta linaokota milioni kupitia kwa Matutu Nyabange. Kundi la pili ni kundi la DJs. That's why tuko na DJ RJ kwa ajili ya kuwakilisha ma DJ wenzako. Ma DJ wote mna nafasi ya kuchukua fedha katika hii milioni 270 iliyotoka Marekani. Njia pekee ya DJ kuweza kushinda ni moja. Wakati unalipiga Juruka, watu wana vibe, unakuwa na chawa wako mmoja na kurekodi. Au sio bwana, ile vibe yako, namna unavyolimix, namna ambavyo unawabengisha watu wanaruka na kila kitu, sehemu tofauti tofauti. Tupate video 5 kwa kila DJ, na DJ ambaye atapata engagement kubwa, wa kwanza atakayepata viewers wengi, engagement kubwa, atajipatia shilingi milioni 5. Una post kwenye Instagram yako video, unamcollaborate Matutu na unanicollaborate na mimi kama mtoa hela. Sitoi hela kwa mtu ambaye anajifanya eti amejiposti mwenyewe amejifungia. Hapana, lazima tuone. Yes, unaweka hashtag Juruka Challenge. Mshindi wa kwanza DJ atapata milioni 3 cash, lakini DJ atakayepata viewers wengi namba 2 atapata shilingi milioni 2 cash, na DJ atakayepata viewers namba 3 atapata shilingi milioni 1 cash. Sasa umeona jinsi tulivyoicollaborate? Tumeicollabo kati ya DJ na mashabiki wake. Kwa hiyo unaweza kukuta wakati DJ anakiamsha, yeye akaokota milioni 3 na wale mashabiki wanaobeng na wenyewe wakajirekodi na wenyewe wakaokota milioni milioni. Sijui kama unanielewa. Na narudia tena, milioni milioni sio milioni kwa kikundi. Yaani kama mko kikundi cha watu 10, ina maana kila mmoja wenu ataokota milioni. Tunachotaka mpate viewers wengi kuzidi watu wengine. Kwa hiyo unaweza kujikuta mkatengeneza kikundi chenu cha walevi tu, mko mtungi, mko 7, mkokota milioni 7, mkalipa na hiyo bili. Sijui kama unanielewa vizuri.
Hizi ni hela zimetoka Marekani, sio za kwangu. Ni hela za Matutu Nyabange na challenge inaitwa Juruka Challenge. Kwa presenter, ndio maana uko hapa tajiri yangu. Kwa mapresenter, wakati kabla DJ hajapiga goma, kuna maneno ambayo mapresenter huwa wanaongea. Sio kama unanielewa tajiri yangu. Kuna maneno ambayo mapresenter huwa wanaipamba ngoma namna, kwa sababu ngoma ni kali automatic. Kwa hata huyo bosi wako hawezi kukufukuza kazi kwa kuisifia ngoma kali ya Juruka. Kwa hiyo ni namna ambavyo utaipamba ngoma na kila kitu. Tupate hizo clip kwa siku tofauti tofauti, clip 5 ukitupostia ukatucollaborate Bwana Tambwe, mimi pamoja na bosi wangu anaitwa Matutu Nyabange. Naomba hii collaborate muikariri vizuri. Ni Matutu underscore Nyabange. Kwenye bange najua mnapenda sana wa baadhi ya watu, lakini ni Nyabange. Matutu Nyabange. Mcollaborate ili tuweze kuona namna ambavyo presenter ameisifia ngoma yetu, ameipa nafasi ngoma yetu. Na kwa mapresenter atakayepata viewers wengi pia atapata milioni 3, lakini wa pili atapata milioni 2 na watatu atapata milioni 1. That's why niko hapa na timu imeenea. So kwa kusema hayo machache, nataka niwape nafasi pia mapresenter ambao wako hapa, dancer ambaye yuko hapa pamoja na DJ RJ ambaye yuko hapa, ili watuambie maoni yao mawili matatu, kwa sababu ngoma tayari iko mtaani, and then baada ya hapo tutafanya uzinduzi wa video ya Juruka hapa hapa Hyatt. Kumbuka hapa ni Hyatt, msione hapa nyuma tumeweka mabango. Hapa ni Hyatt Kilimanjaro, ni hoteli kubwa, ndio maana tunatangaza hela nyingi, milioni 270 huwezi kuzitangaza kona bar, haiwezekani.
Yes. Project kubwa. Yeah.
Lazima uje sehemu ambayo inaendana na hizo hela, sio watu wakaja kutukaba bure.
Okay.
Tuanze na Alex.
Ladies first, I think.
Wewe naye Tambwe, hivi Mungu atakuja kukusaidia kweli kwa namna unavyopenda wanawake? Okay.
Habari. Nadhani kila kitu ameongea, labda tu mimi nikazie kwa upande wa dancing. Lazima ufanye video tano na mind you, sio kwamba kuna challenge ya Juluka ipo tayari. Lakini ni open, unaweza ukatengeneza kitu chochote, be creative, uongeze ujuzi wako. Una chance ya kujishindia milioni 3 kwa mshindi wa kwanza, milioni 2 kwa mshindi wa pili, milioni 1 mshindi wa tatu.
3.
Unachotakiwa tu ni kucollab Matutu_Nyabange and also kupata engagement nyingi, likes, share na comment, na pia kumotivate wengine waweze kupata, waweze kujoin challenge mkajishindia hiyo pesa. So hivyo tu.
Okay. Nadhani mmesikia kutoka kwa Angel. Sio lazima ufuatishe vile ambavyo wamecheza wa South Africa na nini, kwa sababu hii ngoma ya Juruka amemshirikisha nani?
Juluka.
Anaitwa Chinei.
Shley.
Chilei.
Shley, Shley.
Shilei.
Shley, yeah.
Yes. Amemshirikisha Shilei ambaye mnamjua ni mbaya sana katika mambo ya kudondoka. Tuko na RJ the DJ. Ehe, niambie baba.
Mi nadhani alichokifanya Matutu yeye sio kama tu labda anataka labda ngoma yake isambae na nini, kwa sababu tayari ni ngoma ambayo iko mtaani tayari.
Yeah.
Nadhani anahitaji labda kugawana yes, na vijana na nini na nini, kwa sababu ma DJ wanapiga nyimbo nini, wanaposti katika peji zao nini, madancers wanacheza bure tu nini, unaelewa.
Risk. Yeah.
Na hamna mtu ambaye anataka kupiga nyimbo mpya kama DJ, hamna dancer ambaye anataka kucheza ngoma ambayo imehit.
Yeah. Ngoma mpya.
Kwa labda tumpongeze Matutu kwa kuona labda agawane kidogo alichokuwa nacho kikubwa hivyo. Kwa hiyo DJs wenzangu nini, dancers na presenters, tuingie kazini tuokote huo mzigo.
Yes.
Yeah.
Haya, presenter. Tambwe nakubali baba.
Yeah. First of all, kwanza mimi ningependa kusema nafasi kama hii ni nafasi ambayo ya kipekee sana na nadhani ni ubunifu wa kupongezwa kwa Matutu. Wimbo wake so far unafanya vizuri sana. Yeah, lakini pia wimbo wa Juluka ukiangalia hata nje ya nchi, kwa mfano Nigeria, kwenye Shazam ulienda mpaka nafasi ya 3. Kwa hiyo ni wimbo ambao watu wanatamani kuusikiliza, kuufuatilia kwa sababu ni wimbo ambao una vibe. Na Shazam mpaka mtu kaenda kuushazam tena kwenye nchi kama Nigeria ambayo ni soko gumu, maana yake ngoma ni kali. So hii yote inaonyesha ni jinsi gani wimbo kwanza ni mzuri na ni wimbo ambao una vibe, unachezeka, yani sio wimbo mgumu, alafu unahitaji tu ubunifu.
Yeah.
Cha msingi kwa presenters kama ambavyo umesema, nadhani hii ni sehemu nyingine nzuri ya kila presenter naye kuonesha ubunifu wake namna gani anaweza akaongea akaupamba, kwa sababu ndo kazi yetu ambayo tunafanya kila siku.
Yeah. That's true. That's true.
And then hizo challenges zifanyike. Cha msingi ni kufollow account ya Matutu Nyabange, lakini kingine ukiweka clip yako hizo tano, hakikisha una collaborate Matutu_Nyabange, of course Baba Levo.
Matutu. Yes. Yeah.
Lakini kingine usisahau kuweka ile hashtag Ya Juluka Challenge, ili sasa mtu akienda hata kwenye mtandao ni rahisi kuja kufuatilia, kwa sababu pia unafahamu tunapishana masaa, tunapishana muda, na sometimes mtu anaweza kawa busy, labda umemcollaborate yes, lakini kuja kuiona ikachukua muda.
Yes.
Na ukienda kwenye hashtag ni rahisi kuangalia clip ngapi zimepostiwa na ipi ambayo imefanya vizuri zaidi.
Imeenda, yeah, that's
So usisahau kuweka hiyo hashtag ya Juluka Challenge.
Juruka Challenge.
Na kingine, nafasi kama hizi zinatokea mara chache sana. Nadhani huu ndo kama ubunifu wa kwanza mi kuona like presenters pia na wenyewe wanajaliwa, sababu katikati challenge nyingi zimekuwa zikifanyika na dancers tu, lakini this time unaona ni DJs wanakuwa included, presenters wanakuwa included, which is ni kitu kikubwa, lakini ile kwenda kuwafikia mashabiki na yenyewe ilikuwa haipo.
Yeah. Yeah.
This time challenge hadi mashabiki pia inawahusu.
Yeah. Mashabiki wenyewe wanaokota.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana, na nadhani watu wasichoke, wafanye clip nyingi.
Yeah.
Afu hizo tano unajua ni clip chache sana.
Yeah.
Yaani kwa sababu siku hizi mambo ya mtandao, bando na nini ni rahisi.
Ya, yani ni mambo mengi
Kwa hiyo mimi nadhani hizo tano zinatosha kabisa.
zinatosha.
So cha msingi presenters, DJs, dancers, mashabiki wote, nafasi ndio hii hapa. Juluka Challenge ishazinduliwa rasmi, watu wapige mawe.
Haya. Nadhani ndugu zangu waandishi wa habari, kwa namna moja au nyingine tunakubaliana kwamba Juluka Challenge is on right now. Sasa kuna watu wakasema, sasa mbona kama hii hela kama Baba Levo anataka kuigawa tu kwa mashabiki, anataka kuigawa kwa presenter, DJ na madensa. Online TV, watu wa online TV tunajua kwamba mnafanya kazi kubwa sana ya kupromote ngoma. Juluka Challenge haijawaacha watu wa online TV. Sasa nyie kazi pekee mnatakiwa kuifanya, cha kwanza, hizi challenge zote ambazo tutakuwa tuna post, watu watakuwa na post zinashindanishwa, mzipeleke pia kwenye online TV zenu. Lakini pia mna nafasi ya kutengeneza watu wenu huko huko mtaani, kwamba watu wamepelekwa kule wamepostiwa, lakini sisi, mimi bana, labda kama mimi kama 7 Media, mimi kama Rick Media na nani media ziko nyingi, Bongo 5, si Carrymastory nani nani. Naona hapo kuna Bongo 24, SN, S, S, S nini? SNS, simulizi za sauti. Wote mna nafasi ya kumtengeneza mtu yoyote, mkaipost video, mkatucollaborate sisi tukaona hii imetengenezwa na online fulani. Lakini pia video mtakazozipost kutoka kwetu tunaenda kuziangalia kupitia kwenu, tuone je, ni online gani ambao imeposti challenge yetu na imepata viewers wengi. Online ni tofauti, budget yao ni tofauti na ma DJ, ni tofauti na watu wengine. Online ni milioni 4 na online TV zitakazopata milioni 4 4 ni 3, hazina utofauti, ni milioni 4, milioni 4.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.